E bwana, mimi kila siku nikisema Ukristo sio dini ni dili. Kila siku nawaambia, oh, ushai kwenda kanisani? Acha kufuatilia dini za watu, ongelea dini yako. Sasa leo naletea mjamaa huyu, jamaa huyu ni kaka wa kanisa huyu. Huyu alikuwa anafanya kazi kanisani, mtu wa kushinda kanisani, mtu wa kufundisha fundisha watoto, wa kufagia fagia, yani ni yule mtumishi wa kanisa. Anatoa ushuhuda wake alichokiona kanisani na kinachoendelea, kwa sababu mimi nikiongea mnaniambia sina ushahidi. Nikisema 24 24 Mathayo, Yesu anasema atatokea makristo wa uongo na manabii wa uongo, alafu nikisema humu kanisani ndo anafanya miujiza kwa jina la Yesu, nyie mnanikatalia. Sasa leo nimewaletea ujamaa tu ushahidi, msikilizeni kwa makini, mnavoliwa hela zenu. Huyo hapo.
Tunatoka kwa Allah huyu mmoja. Jamani, leo nina ushuhuda kidogo nataka niwaambie, ambao ulinikuta mimi mwenyewe binafsi. Madhabahu kulikuwa kuna vyombo vya mziki vile vya bendi, nikawa navichezea. Sasa kukaa kuna kuwaga na carpet jekundu huwa linatandikwa pale madhabahuni. Siku hiyo likawa halipo lile carpet. Sasa sijui lilipelekwa kaa oshi. Basi baada ya hapo, wakati katika angalia angalia yangu pale madhabahuni, nikaja nikaona kitu kama chemba, mfuniko wa chemba. Chemba hizi chemba najua mnazifahamu, mfuniko wa chemba. Sasa ule mfuniko wa chemba nikajiuliza, madhabahuni na chemba wapi na wapi? Nikajaribu kwenda kuufunua ule mfuniko. Kabla sijafunua ule mfuniko, kwanza nikaangalia kwanza mazingira, kuna anayeniona? Yule dada bado yuko busy na kutafuta viti na nini. Nikanyanyua ule mfuniko. Kunyanyua ule mfuniko, kuangalia ndani ya ule mfuniko ya ile chemba, kuna kitu kama underground imetengenezwa chini mle, kubwa tu, ambao mnaweza mkakaa hata watu 10, 15, hata 20 mnafika. Basi nikachungulia, nikaona kumefungwa taa hizi, alafu kilichonishangaza zaidi nikaona kuna makucha ya bandia, kuna manywele haya, manywele mawigiwigi wanaovaa kina mama, lakini yale mawigi machafu machafu kama tunaona machizi wanavaa mitaani, manguo machafu, mapumba yamemwagwa mwagwa ovyo, haya maunga yamemwagwa mwagwa ovyo. Sasa nikashtuka, nikajiuliza, madhabahuni underground, afu underground yenyewe ina vitu vya kirabishi rabishi, yani kumekaa kirabishi rabishi fulani hivi. Sasa nikawa najiuliza, madhabahuni underground, alafu kuna mauchafu chini yake, kuna nini? Nilichokifanya nikamuita yule dada ambaye anafanya usafi sasa, kwa sababu alikuwa rafiki yangu sana. Nikamuita, bwana dada nani, Dameri, hebu njoo nikuonyeshe kitu hapa madhabahuni nimekiona kiko kwa chini huku. Akaniambia, umeona nini mfokonyoko mkubwa wewe? Mbona unapenda kufokonyoa fokonyoa vitu vya watu? Naye kwambia kachunguze chunguze huku. Nikamwambia njoo, akaja. Nikamwambia, bana, nimeona mfuniko wa chemba hapa nimeufunua. Sasa kilichoshangaza huku chini nimeona kuna mauchafu uchafu, afu kuna underground ambao umefungwa mataa shimo kabisa. Njoo uone. Akaniambia mimi mwenyewe napajua. Nikamwambia kumbe unapajua? Akaniambia eh. Nikamwambia sasa hii ndio nini? What is this? Akaniambia bana, unajua haya makanisa ni siri. Umeshaelewa eh? Alafu wewe usipende sana kuchunguza chunguza vitu vya humu ndani. Huo mfuniko uliofunua nikakwambia ufunue. Nikamwambia nimefunua tu nijue, kwa sababu nilijua ni mfuniko wa choo. Sasa nikajiuliza mfuniko wa choo wa chemba ndani ya madhabahu unafanya umefuata nini? Akaniambia sikiliza, hiyo underground imetengenezwa kwa sababu ya kuwaweka wasanii wanaoletwaga usiku. Mama huwa anachukua wasanii usiku na Ice Town anawaleta, anawaingiza humu, ndo wanavalishwa hizo nguo na hayo makucha bandia na hayo mawigi wanavaa, wanaonekana kama misukule. Kwa hiyo wakishapakwa maunga yale, wakishapakwa pakwa, wakishawekwa na madawa miswaki mdomoni, kwa hiyo wakitoka mle wanaonekana kama walikuwa wanakula mapumba yale. Kwa hiyo wakitoka pale wakipandisha juu wakati wa mapambio, ukisikia mama anasema sijui fumbeni macho, mnapokuwa watu waumini wanapokuwa wanafumba macho, waumini pale wanasubiria miujiza. So wanaposubiria miujiza, mnapoimba nyimbo za mapambio huku mmefumba macho, basi ndio ile mkija kuambia fumbueni, wale watu wanakuwa wametoka chini ya hii madhabahu ambako ni kwenye shimo humu. Wakishatoka kwenye shimo humu, ndio mnaambiwa fumbueni macho sasa mshuhudie misukule imefufuka. Lakini ile sio misukule, ni watu kutoka mikoa mbalimbali ambao wanakuwa wamepata training nzuri, wametrainiwa, ina maana ni yani kifupi ni wasanii wanaojua kuact. Kwa hiyo mnavyoambiwa fumbueni macho, mkiwaona wale sio misukule kweli. Na hii nakupa ni siri, lakini hichi ni kitu ambacho hata waumini wapo hawakijui.
Nikamwambia kwa ile misukule mnaosemaga ni misukule, kumbe sio misukule. Akaniambia ile sio misukule, wale ni watu wazima na akili zao, wanatolewa mikoa tofauti tofauti kuja kufanywa nini? Kuja kuleta ujanja ujanja tu mbele ya madhabahu, alafu mwisho wa siku wanalipwa, wanarudishwa mikoani mwao. Kwa hata ukisikia misukule ile toeni sadaka ile misukule irudishwe mikoani kwao walikotoka. Wakishatoa ushuhuda ile misukule wanarudishwa kwao, lakini sio misukule, wale ni wasanii. Kwa hiyo nikawa nimegundua kwamba kumbe hata matukio ya kwamba sijui kuna kanisa la ufufuo, sijui watu wamefufuliwa, kumbe ni wasanii tu wanapangwa. Akaniambia lakini naomba usimwambie mtu. Na mimi kweli sikuwahi kumwambia mtu hichi kitu mpaka nilipokuja kutafakari juzi, nikaona kwa kuwa nimesharudi kwenye njia ya haki na njia sahihi, ni dini ya haki, dini kutoka Allah, Uislamu. Nilivyoamua kuslimu na nikawa Muislamu, basi nikaona kwani nikisema ni nini bana, niko ndani ya Allah, niko kwenye njia sahihi, niko kwenye njia kuu ya kumrudia Allah, basi natosha. Nimeamua nifunguke tu. Kwa hiyo kweli ni huo. Ndio maana nasemaga senya fogo, nikishaamua yani jambo nililoliamulia nilishalifanyia tathmini, nikalifanyia research nje na ndani, nikajua madhaifu yake na nikajua kabisa kwamba huu ni usanii na ni biashara kama biashara nyingine zinafanyika ndani ya Ukristo. Na ndio maana nasema Wakristo wote ni Waislamu wasiojitambua na ni mateka wa kiimani. Badilikeni ndugu zangu, ndio maana nimekuja na ushuhuda leo. Asanteni kwa kupokea. Karibuni kwenye Uislamu, maana ndio dini mama, ndio dini ya haki, ndio njia kuu ya kumwendea Allah.